Kwa sababu yule tulikuwa tunafikiria ni rafiki wetu alitugeuka. Si mnamjua? Sisi natafuta urafiki na watu ya magharibi, tuunde serikali pamoja na watu ya Mlima Kenya na watu ya magharibi. Muko tayari?
Alright, leo hii aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alifanya ziara katika kaunti ya Kakamega ambapo alihudhuria tamasha la michezo lililoandaliwa na Mheshimiwa Malala. Katika hafla hiyo, Gachagua aliwashauri wakazi wa magharibi ya Kenya kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi ujao na kupiga kura, akisema kuwa ni muhimu kwao kujiunga na juhudi za kuunda serikali ijayo. Alisisitiza kuwa ni wajibu wa kila Mkenya kujitokeza na kuchagua viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko ya kweli na maendeleo katika eneo hilo. Gachagua pia alieleza kuwa katika kipindi cha uongozi wa sasa wakazi wa magharibi wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi za kiuchumi na kijamii. Aliwataka kuchukua hatua ya kupiga kura kwa wingi ili kuondoa uongozi wa sasa ambao anadai umeshindwa kutekeleza ahadi zake na kuleta maendeleo kwa wananchi. Alisema kuwa ni lazima wananchi wajikomboe kutoka kwa uongozi ambao unafanya mambo kinyume na matarajio ya watu.
Na mnajua the last time watu ya magharibi mliunda serikali ni siku mlishikana na watu ya Mlima Kenya. Mwaka wa 2002 watu ya magharibi na watu ya Mlima Kenya tukashikana, mzee Mwai Kibaki na the late kijana Wamalwa akiwa vice president, tukaunda serikali. Na vile nimesema, nilikuwa naongea na maredio zenu, nyinyi watu ya magharibi, numbers yenu inatosha. Nyinyi muko zaidi ya kura milioni 5, na hizo kura zenu milioni 5 ni za maana sana, lakini makosa imekuwa mkipatia mtu mwingine akatetee nyinyi. Sasa kuanzia hapa kwenda mbele, meza ya kitaifa mkuje direct, akuja ana akupitia mtu ya katatu ya katikati, si mtakuja direct kwa meza, kwa sababu mnatosha na muko na vijana wenu, huyu Cleo Malala, huyu Eugene Wamalwa, Bwana Natembeya, muna viongozi wa kutosha.
Gachagua pia alimkumbusha Rais William Ruto kuhusu ahadi aliyoitoa ya kumaliza matatizo ya utekaji nyara ama ukipenda abduction, akisema kuwa rais lazima aitimize ahadi hiyo kwa kuachilia mara moja wote waliotekwa nyara ili waweze kurudi kwa familia zao na kujiunga nao katika sherehe kusherehekea mwaka mpya. Naibu rais, samahani, aliyekuwa naibu wa rais alisisitiza kuwa utekaji nyara ni jambo lisilokubalika na linalochafua picha ya nchi na kwamba ni muhimu kwa serikali kumaliza haraka suala hili ili kuleta amani na utulivu nchini. Gachagua aliendelea kusema kuwa wananchi wanatarajia kuona hatua za dhati kutoka kwa Rais Ruto na serikali yake ili kuhakikisha kuwa vitendo vya utekaji nyara vinakomeshwa kabisa na wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria. Aliwahimiza wananchi kuwa na matumaini na kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi ujao ili kupata viongozi watakaowajibika na kuleta mabadiliko katika nchi yao. Yaani kwa jumla, ziara hiyo ya naibu rais Rigathi Gachagua katika kaunti ya Kakamega ililenga kuhamasisha wananchi kuchukua jukumu lao katika mchakato wa kisiasa na kuhakikisha kuwa wanapata viongozi bora watakaowaleta maendeleo na kuboresha hali zao za maisha. Ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana muda si kwa mrefu tunazidi kurejea na habari zingine kemkem. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, channel pekee nambari 1 nchini kwa kuletea habari namna tu zinavyochipuka.